Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii natamani tuweze kuzungumza jambo moja kuwa wokovu wa mtu hudhihirika katika mazingira makuu matatu. Asilimia kubwa ya mtu ili kuona kwamba huyu mtu amebeba wokovu halisi hudhihirika katika mazingira makuu matatu. Mazingira makuu matatu ndiyo yamthibitisha mtu kuwa huyu ameshika wokovu halisi. Cha kwanza kabisa ni katika hali akiwa peke yake. Mazingira ambayo mtu akiwa peke yake, wokovu huthibitika kwamba huyu mtu ameshika wokovu au la. Akiwa peke yake, aidha yupo mahali ambapo watu hawamfahamu, ndipo mazingira hayo huthibitika. Kuna wakati mwingine mtu aweza kuwa katika mazingira ambayo hakuna mtu anayemuona. Je, akiwa katika mazingira hayo huwaza nini? Hutenda nini? Asilimia kubwa ya watu ni kweli wakijionyesha kwa watu, wakiwa mbele za watu ambao wanafahamika, namna ya kuongea unakuta wanazungumza Bwana Yesu asifiwe kwa adabu. Kama ni mabinti ndio unakuta wanachuchumaa hadi chini kudhihirisha kwamba yamkini wameshika wokovu. Lakini akiwa peke yake utakuta kwenye simu anavyoangalia ni vitu ambavyo vya hovyo kabisa. Lakini pia ukishika simu yake akianza kuchat zile message, wanatumiana message, ujumbe huku na huko, lakini ukiangalia, ukichukua simu ile ghafla, utakuta kuna message chafu ambazo hutumia na watu hao. Kwa hiyo wokovu wa mtu hudhibitika katika mazingira ambayo mtu huyo atakuwa peke yake. Lakini pia mazingira yamebeba uthamani wa mtu kwamba amebeba wokovu gani. Mazingira yanayoshinda, katika mazingira yanayoshinda yanathibitisha kabisa kwamba huyu mtu amebeba wokovu gani. Kuna wakati mwingine wakati nazungusha nafanya kazi, kuna mtu nikakutana naye yupo baa anafanya kazi baa, lakini utakuta anakwambia nimeokoka, nampenda Yesu kuliko chochote. Sasa ni mhudumu wa baa, kavaa nguo vya hovyo, kavaa kimini sketi, kavaa yani kinguo cha ndani kabisa, yupo kuhudumia baa, alafu atakwambia nimeokoka. Sasa kwa hayo mazingira ndiyo yanasababisha kwamba wokovu uanze kuchukuliwa kama kitu cha hovyo, wakati wokovu kama wokovu ni kitu cha thamani kuliko chochote. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko chochote, na ndio maana unatakiwa kulindwa kuliko mtu akikabidhiwa yai. Heri akachezea yai akadondosha likapasuka, lakini si wokovu, kwa sababu wokovu ni kitu cha thamani kuliko fedha, ni kitu cha thamani kuliko nyumba, kuliko mke, kuliko wazazi. Wokovu ni kitu cha thamani. Ndio maana wakati mwingi wengi wao wanatamani waubebe wokovu halisi, lakini unakuta mtu huyo hajapata tulizo la moyo, kwani tulizo la moyo ndio laweza kuondoa magonjwa ya kila namna kwenye mwili wa mtu. Tulizo la moyo, tulizo la moyo ndio limebeba uthamani wa mtu, kwamba huyu mtu ana wokovu halisi, kwa sababu tulizo la moyo haliji mahali popote, haliji kwa kushika pesa, haliji kwa kuwa na mke, haliji kwa kuwa na mifugo mingi, haliji kwa kuwa una nyumba, haliji. Tulizo la moyo linakuja pale mtu anapokuwa amemkaribia Mungu sana.
Na kwa kuwa ametegemea kitu tu, yani ametegemea wokovu tu kuliko chochote, ndipo tulizo la moyo linakuja kukaa, ambalo linakuwa kizuizi cha kila kitu chochote kinachoweza kujeruhi moyo. Tulizo la moyo. Unakuta mtu ana ugonjwa wa kisukari, ana kisonono, ana kifafa, ana magonjwa kadha wa kadha, huyo mtu hajapata tulizo la moyo.